City, Green City, Green City Mbeya. Bango linasomeka pale, karibu Mbeya, na huu ni msako Parimatch Bingwa Season 3, na mimi siwezi kukubali, lazima nipande pale juu pale. Yes, ni msako Parimatch Bingwa Season 3, karibu Mbeya. Mimi niko hapa, naitwa Kim James aka Team Leader TL. I'm in the building. Kumbuka msako Parimatch Bingwa Season 3 ulianzia Arusha, tukaenda Dom, Mwanza na kituo ambacho kipo sasa hivi ni Mbeya Green City. Tazama ambavyo ilivyokuwa green, yani mpunga mpunga tunanukia hapa, na unaambiwa hakuna mwaisa fala wala mshamba wala pisi ya Mbeya ambayo ni mshamba mshamba. So msako Parimatch Bingwa Season 3 uko zake Mbeya hapa, na kumbuka washiriki 10 tokea Mbeya watenda zao kwenye mchakato mzima wa kuingia jumba la washindi Season 3. Bingwa inapewa nguvu na Parimatch, bila kusahau Switch Drink na matangazo hapo. Hawa ni wadhamini wakuu, lakini pia Star Times na Quantum Infinity Group wao ndo washirika wakubwa sana. Na mimi nimesafiri tokea mbali makilomita kibao kuja Green City. Wanangu wa Mbeya, mko ready? Najua sasa utafika pale town kabisa, GR Comfort Hotel. Najua wanangu wote wa Mbeya wamejiandaa, watu wakali, manake bwana Mbeya sio mchezo, yani mishemishe kama kawa na jamaa wanajikubali kichizi. Je, itakuwaje kwenye meza majaji pale? Chief Judge Ali yuko pale, lakini tunaye hapa, yeye ndio mwenyeji wetu MC Luvanda, kati ya watu maarufu sana hapa Green City, na atakuwepo pale, bila kusahau Mwaisa Mtumbadi, yeye atawapitisha watu wake. So chill hapo hapo, kumbuka huu ni msako Parimatch Bingwa Season 3, na hapa ndio darajani, yani ukifika Mbeya lazima upite hapa, unaambiwa karibu Mbeya. Msako Parimatch Bingwa Season 3, jumba la washindi.
Mimi nakuhakikishia.
Kama naona.
Usubiri. Unyama utakao kutana nao.
Acha tuone maneno mengi ya nini. Niaje?
Oh, kama kawa.
Samuel.
Naam.
Majina yako matatu na?
Samueli Saston Mwalembe.
Samueli?
Saston Mwalembe.
Wewe ni mwanamitindo?
Ndio.
Mwanamitindo yani designer ama modo?
Ni modo.
Ni modo.
Ndio.
Na movo ingia hapo kaingia na catwalk.
Ya, lazima nitembee catwalk, ni maisha yangu ninaishi kila siku.
Ah?
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiwa mtaani unakaa.
Lazima nifanye catwalk.
Hem, fanya kama uko mtaani.
Nitaanzia hapa.
Ehe. Mtaani hapo.
Natembea hivyo ndio.
Unaenda kwa wana kijiweni.
Yaani huo ndo mwendo wangu, yani mwendo wangu uko hivyo.
Ndo ulivyozaliwa au umejifunza?
Nimejifunza.
Ah.
Ndio.
Ulianza modeling ukiwa na umri gani?
Naam.
Ulianza modeling ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miaka 21 ilikuwa. Ndio.
Basi kuna mdada nishakutana naye akasema mimi siwezi kuwa na mamodo, wanapenda sana kulelewa. Wewe una mshangazi?
Hapana, situmii.
Utumii?
Situmii kabisa.
Utumii mshangazi?
Mishangazi situmii.
We.
Ukatokea hapo mshaka zinataka kubless.
Eti.
Siwezi kutumia mshangazi kwa sababu kwanza najali afya yangu pia, na kwa sababu yeye age go, mimi niko huku chini bado.
Kwani ejigo maana yake nini? Yaani yeye anakuja na nini?
Tayari yeye ujana wake kashautumia huko, sasa uzee wake aje kumalizia kwangu inakuwa ni changamoto.
Akitokea mwanafunzi.
Asitumii kabisa, au ndo situmii kabisa. Ni bora hata kwa mshangazi naweza nikajaribu, ila kwa wanafunzi ndo siwezi kabisa.
Kweli au nyuma ya pazia ndio ile miaka 30 tunaionaga kweli huko mtaani.
Kwa hajui hata kudanganya kwanza. Hujui hata kudanganya.
Unapenda watu sana, angalau utakutana naye lazima uanze naye.
Watu walikaangu tu.
Unapita nao sana mboys.
Hapana, hapana. Mimi na mwanamke wangu mmoja tu afu nampenda.
Ah, upo kwenye mahusiano?
Niko kwenye mahusiano.
Yana muda gani?
Almost kama miezi 6 sasa hivi.
Miezi 6? Mapya hayo kabisa. Bado mpo kwenye kata wewe.
Yamedumu. Yamedumu.
Hamna bwana kata na wewe.
Majina vipi, mleta majina gani? Mletana majina baby, sweet au majina yako kwenye kitambulisho cha NIDA?
Mimi namuita jina lake tu kwa sababu hao mengine ni ya uongo kweli.
Ah.
Mtafika stage kule kuvaa sare ya kitenge nyinyi. Mtavaa sare ya kitenge mnaitana majina.
Bado level hatujafika.
Hatua kuvaa sare za kitenge, huyu avae shati na huyu kitenge. Lakini unasema mara nyingi hapo mwenye bunda anakuwa mwanamke. Kifikia hiyo hatua mmevaa sare za kitenge, mwenye bunda anakuwa mama. Sio kweli?
Yes.
Sasa hapo nani yeye?
Anakukera na nini?
Mwanamke wangu.
Eh?
Si mtu ashiki simu zangu kwa wakati kwa sababu yeye anasoma, Ni mwanachuo kwa kama sasa hivi kipindi cha mitihani hiki simu zangu.
Usikasema mwanafunzi ndo anakaa na umbali.
Sasa nikajua nazungumzia wanafunzi miaka 30.
Kwani mwanachuo sio mwanafunzi?
Sasa hapo nimejichanganya. Kwa nikajua nazungumzia hawa miaka 30 hawa. Miaka 30 huko situmii. Anasoma, ni mwanachuo. Kwa kipindi cha mitihani kama hiki, kwa sababu UE inakaribia kidogo, mawasiliano inakuwa ni changamoto.
Anasomea nini?
Ni account, anasoma TIA pale, ni account, si masuala account ya.
Sasa hauhisi mapenzi yako ni mapya sana wewe kuingia kwenye jumba la washindi? Siku 70 na sio mchezo.
Kwa sababu yeye kwanza kanipa baraka zote, yani mimi niwe hapa.
Wewe unaweza kukaa siku 70 na bila mpenzi wako?
Naweza kwa sababu ni kazi.
Unaweza?
Naweza kwa sababu ni kazi.
Sasa utaishije?
Nitaishi kwa sababu yani naweza nikatolea labda mfano kitu kidogo. Unajua kila kitu ni maamuzi. Yaani leo mimi naamua kwamba nataka kufanya kitu fulani. Kwa sababu nimeamua kukaa siku 70 bila mpenzi wangu, naye kanipa go ahead ya mimi kwenda, na maana yeye pia atanisubiri, mimi pia naweza kumsubiri nitakapokuwepo nipo huko.
Vipi akitoka chuo akirudi labda kule akikutana na vitu ambavyo vinamsumbua chuoni, huwa akikuuliza huwa unamsaidia vipi?
Ni ushauri tu wa kawaida, tunaongea, tunaekana sawa, tukishaongea.
Changamoto yake kubwa ni nini anayokuambia? Chuo.
Changamoto yake kubwa ni chuo tu, kwa sababu yeye anasoma.
Nini? Tunajua ni chuo. Changamoto kubwa ni nini anayokuambia?
Changamoto yake yeye, wazazi wake. Kwa sababu changamoto ya kwanza mimi na yeye dini tuko tofauti, yeye ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Kwa hata ikitokea siku inatakiwa tufanye malengo ya kuja kufikia sehemu nzuri, labda ya kujenga familia au ya kuwa pamoja au ya kuishi pamoja, kwa hiyo itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ngumu eh?
Sijui kama mimi nitaweza kubadilisha dini.
Kwa huko hujafikiria. Umeona vijana wako lakini.
Boy, kwa unamchezea mtoto wa watu boy. Unaanza kumchezea mtoto wa watu. Kwa kama una malengo naye sasa.
Jamani mimi niacheni.
Kama unajua kabisa itashindikana kwenye ndoa, inakuwaje sasa unakuwa naye boy?
Hapana, lakini unajua kila kitu kinabadilika bro, yani siku zinavyozidi kwenda. Naweza nikaamua mimi mbeleni huko nikawa Muislamu.
Ukachange.
Nikawa Muislamu tu sawa, nikasilimu.
Anyway, Samuel, kiukweli una looks zako sio mbaya. Modeling unafanya vizuri, but sijui sijafurahishwa na the way unavyojibu maswali pia. The way unavyojielezea, yani you're not open, haufunguki, haujanikosha. Kwa hiyo mimi nitakupa no. Juu wenzangu.
Tumuongeze maswali. Kama tunaweza kumuongeza hata maswali mawili.
We are running out of time, bro.
Chief Judge.
Mimi napenda niulize swali moja tu tuone. Ndugu yangu, ndani ya hili wiki Tanzania imeingia katika mambo fulani fulani ya simanzi. Ni mambo gani ambayo unasikia sikia ambayo kidogo watu walisikitika kuyaona kutokea tokea, mambo gani hasa
Mambo yaliyotokea ambayo
ndani ya hili wiki ya
kama mimi ninachokijua labda nilijua kutoka kwetu huku Mbeya kuna ajali ilitokea siku kadhaa zilizopita, iliua watu wengi. Gari ilikuwa inatoka Tunduma ikawa inakuja huku Mbeya mjini. Lori lilikuwa limefeli breki, ligonga bajaji, daladala pamoja na bodaboda na hiyo gari ambayo ilikuwa inatoka Tunduma. Kwa ajali ilitokea ilikuwa ni kubwa, na najua ilikuwa ni msiba mzito kweli. Hicho ndo ambacho nakijua kilichotokea ndani ya hizi siku za karibuni.
Una kingine? Hiyo imekuongezea nini? Ni no, ni yes.
Fanya mwanangu umemfumania mpenzi wako huyo wa chuo hapo, umemfumania na rafiki yako ambaye wa karibu baada ya kutoka kwenye jumba tu. Kutoka tu kwenye jumba umeshinda 35 ukamfumania, unachukua hatua gani? Ukagundua alikuwa na mtu mwingine lakini anataka awe na wewe, ametaka awe na wewe kwa sababu ya changamoto ya ulikuwa mbali, ulikuwa huko karibu.
Kama nitamfumania siwezi kuwa naye tena, kwa sababu kama mimi nimeenda kujitunza ndani ya siku 70 na nilimwacha yeye kwa ajili nikatafuta ili tuje tutumie wote, na ninarudi wakati nimepata namfumania, na maana yeye hawezi kuwa mtu sahihi kwangu, kwa hiyo siwezi kuwa naye tena.
Nataka nikueleze tu kitu ambacho kitakusaidia in future.
Ndio.
Sawa, hapa mimi nakupa no and there's no way you're going. Lakini una looks, unafanya vizuri kwenye upande wako wa modeling, ila jifunze kukuza confidence yako.
Sawa, unapojielezea unajigusagusa hivi, unasimama yani kama unajibu mwalimu. Sisi hapa hatung'ati. Kwa hivyo hakikisha unafanyia kazi confidence yako, itakusaidia pia mbeleni kwenye vitu vingi sana, okay?
Sawa.
Have a good day.
Asante, nashukuru.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mani. Wewe na wewe milioni 35 alafu umemfumania mpenzi wako, ungefanyaje?
Nagawana na wanja.
Ungemsamehe?
Mama la moja. Mimi nampendwa kweli.
Ah, kiauzu, ni aje?
Safi safi, niko bombo kabisa.
Uko freshi? Panulie koti hilo.
Hivi hapa.
Ah, huyo nani huyo hapo?
Huyu huyu au huyu Tupac Shakur.
Tupac Shakur, nitajie nyimbo zake tatu kali unazozijua wewe.
Shakur. Kuna ile no bad, Mama, Dear Mama na nyingine nimesahau kidogo. Yeah.
Umeisahau. Wewe ni shabiki yake?
Mimi ni shabiki yake pia, napenda muziki.
Uongo. Unadanganya mara ngapi kwa siku?
Kudanganya. Kudanganya nadanganya, lakini siwezi kuzidi zaidi ya mara 10.
Mara 10 kwa siku.
Yeah, siwezi kuzidi zaidi. Siwezi zidi.
Una uhakika? Kwa mpaka leo tumefika sasa saa ngapi?
Yes.
Sasa saa 7:15. Mpaka sasa hivi leo umeshadanganya mara ngapi?
Yeah. Mpaka sasa hivi.
Ukijumlisha na hiyo ya Tupac Shakur, umeshadanganya mara ngapi?
Naona hapo unatudanganya tena.
Mpaka sasa hivi siwezi hesabu nilivyodanganya, ila
Utajuaje kama umefika 10 mzee? Nataka ndio ya 10.
sibaki sijadanganya leo. Yeah.
Watu wa Mbeya ni watu wa aina gani?
Watu wa Mbeya bwana, cha kwanza kabisa watu wa Mbeya ni watu wakarimu, ni watu ambao wanampenda kila mtu, ni watu ambao wanapenda kuongea na kila mtu, ni watu ambao wanapenda kusapoti vipaji vya kila mtu. Yeah.
Mpaka wewe kufikia hapo umesha support wangapi?
Mpaka nilipofikia mimi kusapoti watu bado nimesapoti baadhi ya wenzangu ambao wapo mkoani ambao tunaishi nao mtaani. Yeah.
Una mahusiano?
Hapana.
Hauna?
Sina kabisa.
Uongo mwingine huo.
Unaishi wapi?
Mimi nakuhesabia, ona?
Uongo mtupu.
Nakuhesabia hiyo ya pili hiyo.
Yeah.
Au una mahusiano?
Sina mahusiano, mimi bado mdogo.
Umewahi kujichukulia sheria mkononi?
Hapana, bado sijawahi.
Unaje mahusiano? Wewe huna ndugu wewe?
Ndugu ninao.
Au mahusiano wewe ni nini hayo inaitwa?
Yaani kuna mahusiano aina mbili. Kuna mahusiano kuwa na mpenzi au kuna mahusiano baadhi kuwa na mtu rafiki au kuwa na mtu kimongezi.
Kama mpenzi?
Wewe una ipi?
Naam?
Wewe una ipi?
Mpenzi.
Yeah, mimi naimba. Na naimba pia.
Wewe una ipi hapo?
Mahusiano gani ambayo unayo na ambayo huna?
Umenitajia mahusiano, aina ya mahusiano.
Mi na mahusiano ya kuwa na mahusiano na either ni producer, either ni director. Yeah, sio mahusiano mengine.
Ila kuna mtoto wa mtu unamdanganya.
Hamna.
Ya hapa alipo anajua ana mahusiano na wewe.
Hamna.
Ila wewe huna.
Simdanganyi na sina mtoto wa mtu. Maana muda bado. Yeah.
Una miaka mingapi mzee wangu?
Mimi na miaka 21.
21.
Yeah.
Kuna aina ngapi za comedy?
Comedy. Kuna ya mimi na comedy kama ya huyu Msukuma anayeigiza Kisukuma huyu anayekwambia ogopa. Ogopa. Leo nimekuja Mbeya. Nimekuja Mbeya, ogopa, nimekutana na lijaji. Linaniangalia, linikazia macho, ogopa. Nalimwaisa mtumbadi. Yeah.
Anaitwa nani wewe?
Huyo anaitwa Nyanda Kabundi.
Kwa hiyo kuna aina ngapi za comedy? Mbona ajibu swali langu?
Aina za comedy. Kuna mimi nazo zijue mimi. Kuna aina nyingi lakini kuna baadhi ambazo nazifahamu mimi mwenyewe. Ya kwanza kuna kuchekesha. Ya pili kuna mtu kumchukulia userious lakini sio serious kweli. Ya tatu kuna kumburudisha mtu, anaweza kacheka pasipo yeye yani pasipo yeye kutarajia kwamba atacheka. Yeah.
Nyingine
Hussein, mimi hapana bwana.
Naam. Naam.
hata kabisa.
Umetoka nje ya kia swali. Umeulizwa aina ngapi za comedy?
Yaani aina.
Kila comedy inachekesha, kila comedy inaburudisha, Kila comedy inafurahisha.
Yes.
Kwa hiyo kuna aina ngapi za comedy? Wewe si comedian?
Lazima uzifahamu.
Mi msanii.
Msanii.
Yeah.
Uchekeshi tena. Umemkataa tena Msukuma. Ghafla.
Yani ni hivi. Yaani mimi nimekuja na comedy pia na kuimba. Sio comedy peke yake.
Sawa, lakini wewe si comedian.
Yeah, kwenye comedy sijabezi sana. Mimi ni comedy sio sana boss.
Nitakuja comedy na kuimba.
Yeah.
Aya, unaimba?
Ila mimi na rap.
Una rap?
Yeah.
Msanii gani unamkubali?
Msanii ninayemkubali ni Kontawa.
Nani?
Nani?
Kontawa.
Sawa.
Kontawa. Na mwingine?
Kuna Kontawa, kuna Nei.
Nei.
Nei yupi?
Nay wa Mitego.
Hivi ni wa Mitego jina lake halisi nani vile?
Nay wa Mitego. Mpaka sasa hivi sijajua jina lake halisi anaitwa nani.
Shabiki wake tena ufahamu jina lake bwana.
Yeah.
Tena shabiki wake anataka ufahamu chimbuko lake, kutoka kwake hadi maisha yake.
Maisa. Ongea na mtu hapo.
Hamna kitu.
Homeboy next time atarudi mbaya zaidi, atakuwa mkali. Haina noma homeboy, umejaribu.
Hamna kitu hapa.
Au umejaribu homeboy, hamna kitu.
Huseni.
Naam.
Asante. T-shirt yako kali lakini.
Naweza kujaribu labda kuimba?
Kuimba.
Nionyeshe uwezo wangu ya.
8 bars, hata 8 bars. Sio?
Yeah. Kijana dhidi swago, pambana na hali yako, segebe cha mwenzako nawe tafuta cha kwako. Siku ukiwa na kwako, je nini utakuwa nacho? Jiunge na beti zako kuijenga kesho yako, ndio watoa jasho, chochote uwe nacho. Kumbuke Muumba wako, nawe ipo siku yako, utafurahia kivyako, tazani dunia yako. Yeah. Kwa hilo ndugu lali, napokea ushauri, niseme tu ukweli, kwa kipato nipo chini, nimefanya nyingi shughuli kabisa sifuri, nimewahi kuiba mbali na kuvunja makufuli, wala sila kali walinishika kabali, sina wazo kali kwa wako ushauri, nitakuwa hodari mpambana vyangu mahili, niweze kumiliki gari, majumba na mahoteli, nimuoneshe ni boy.
Asante sana, asante sana.
Boy, tuendelee kujitafuta mwana.
Sawa.
Pata.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mbeya kama Mbeya.
Bado hii warm up, bado watu wanakuja.
Mbeya.
Bado vitu havijaisha bado.
Bado watu.
Na hii tumetanguliza kwenye vita, tunatangulizaga mgambo. Kwenye vita sio tanguliza mgambo kwanza.
Yaliyomo yamo.
Oya, silaha za nyuklia ziko mwishoni. Makusudi tu.
Haki ya Mungu. Kweli kabisa. Baridi lakini na hapo naweza nikawatetea.
Wache kwanza.
Richard.
Yes.
Wewe ni Richard ama ni Richie?
Richard.
Richard, unapendelea kuitwaje na mpenzi wako?
Yes. Rich.
Richie.
Yeah.
Richie baby. Anakuitaga hivyo?
Hivyo.
Eh?
Ndio hivyo.
Ndo anakuitaga hivyo?
Yeah, inapendeza.
Anakuita Richie.
Rich.
Au anakuitaje?
Rich.
Au wanakuitaje?
Rich hivyo.
Wote wanakuita rich. Bebe zote za kuita rich.
Ah, yeah. Rich, yeah. Lakini
Rich ni wangapi kuzaliwa katika familia yenu?
mimi mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Yeah.
Yako mama yako wote wapo.
Wote wapo.
Umetuhamisha kwenye mada yetu ya moto kweli hapa tuko tunaongea na Richie.
Wa kwanza kwa mama.
Richie.
Naam.
Wanakuitaje vipenzi vyako?
Haswa Rich Mapesa.
Rich
Rich Mapesa.
Yeah,
wewe.
Rich Vibunda.
Yeah, Rich Mapesa.
Maokoto.
Hapa Top Mamona.
Sio pesa kwamba pesa hii.
Eh?
Yeah.
Unamwaga vibunda. Eh? Ndio unavyowapata hivyo?
Yeah.
Nyavu ya mboi.
Au unawapatagaje?
Ah,
Saidie Mwaisa hapa anataka kujua.
Nataka nijue nyavu zako unazotumia mwanangu.
Mpe technique.
Yaani ya jina.
Ya jina?
Nyavu unavyotumia fanya ndio uko na piece hapo no. Unaijia unaichukua maelezo hivi afu mtoto ajae. Rich Mapesa sasa hivi. Ndio mtoto huyo hapo sasa, huyo hapo.
Yaani kama Sawa.
Mbota.
Kwamba kumtongoza au kufanyaje?
Sasa tu. Chukua maelezo.
Baby vipi? Mambo vipi mzima? Mimi naitwa Rich Mapesa. Karibu kwenye ulimwengu wangu. Unajua, najua unawezekana ukawa na mastress kidogo na nini.
Ongeza sauti bwana, mbona sauti, ongeza sauti.
Unaweza ukawa na stress kidogo. Kwa ni wakati wako kama Rich, inawezekana sina pesa.
Rich Mapesa tena.
Mbona nichanganya nyavu?
Mchanganya hapo sisi.
Rich Mapesa ni jina.
Unaokota kweli hapo?
Inawezekana Mapesa ikakufanya ikamfariji kwamba kwa the future.
Sasa licha ushaji brand una
Richi Mapesa tena hana pesa.
Unajua?
kibunda Rich Mapesa. Hapo
Wewe, wazungu wanasema meditate, fake it until you make it.
Hapo inawezekana tena nikawa sina
Namna hiyo.
Rich Mapesa.
bunda tena.
Eti Richi,
Yeah.
una deal vipi na kiongozi mbabe?
Kiongozi mbabe naweza nikadili naye kwa kucheki.
Au unamwaga vibunda tu?
Hapana. Kiongozi mbabe kwanza nitacheki kwamba ubabe wake unaendana kwenye nini, kwa sababu kuna ubabe mwingine unaweza ukawa kwenye ukweli. Na siku zote ubabe wenye ukweli waga uko strong. Kwa hiyo nitaangalia kwanza hiyo ubabe wake unakuwa kwenye kipi haswa, ili na mimi ni deal na kile kwenye aina ya mapungufu yake. Yeah.
Kwa mfano sasa.
Jifunze kujibu swali.
Yes.
Usinirudishie swali napokuwa nakuuliza swali. Una deal vipi na kiongozi mbabe?
Kujishusha na kupenyeza zile strong point ambazo
Zipi hizo? Taja.
kutokana na ubabe wake labda kuna vitu ambavyo naweza nikawa nimevisimamia kwenye namna pengine labda ni
Kwa hiyo tuseme kama kaja anataka kukukunja, wewe unakuwa mnyonge.
inategemea kumkunja kwa namna gani, au
Anakushika shati akutie ndondi, kuna namna nyingine?
itabidi nitulie kwanza nijue kwanza inakuwaje.
Akutie vitasa.
Kwanza nione mapokeo yake, kwa sababu nikijaribu kuwa na, yani nikiwa mbabe na mimi nikiwa, yeye akiwa mbabe na mimi nikiwa mbabe, hatuwezi tukapata kitu. Kwa kwanza ndajaribu kusoma reaction yake iko vipi.
Lichi, itokee upo Mwanjelwa, naifahamu vizuri Mwanjelwa, au sio?
Yeah.
Sokoni pale.
Yeah.
Itokee unatembea bahati mbaya unagundua kwamba unatembea kilomita kama 3 kwa miguu, kumbe zipu iko wazi kabisa. Utafanyaje?
Kama?
Unatembea kilomita 3 unagundua kufunga zipu ya suruali yako, utafanyaje?
Yaani ndo nagundua kwamba zipi.
Unagundua afu ndio kuna kundi la mbele la wanawake, alafu ndio wamesha kuona hivyo.
Alafu hamna boxer ulisahau mboy. Umecheka boxer home. Haraka si unajua.
Utafanyaje yani cha kwanza?
Cha kwanza nitaifunga, hicho ndo cha kwanza. Japokuwa ni kwa mshtuko.
Kwa?
Kwa mshtuko, lakini nitaifunga kwa amani.
Mambo ya utupu hayo sasa mboy.
Yeah.
Utashtuka eh?
Yeah.
Sasa watu wa nyuma wameshtukaje uliowapishana nao?
Sababu
Kutoka wameshtuka mara ngapi?
Ah.
Anyway, mwanangu, lichukue kosa gani kwako alisameheki? Kosa gani likitokea hapa mboy hapa na kinanuka? Au kosa gani kwako alisameheki?
kosa ambalo halisameheki.
Kwa wewe.
Yote naweza nikasamehe, lakini sina ile lakini kusamehe nasamehe. Kosa lolote linasameheka, mimi naamini.
Richard, nashukuru sana.
Yeah.
Umependeza, umevaa vizuri, umependeza, lakini mimi haujanishawishi. Kwa hiyo mimi nakupa no.
Hata mimi vile vile.
Mboy, tuendelee kujitafuta.
Jiamini. Jiamini.
Tuendelee kujitafuta mwanangu.
Asante sana, siku njema.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mambo?
Poa.
Poa mambo. Uko fresh?
Niko fresh.
Mkoti yako nione namba. Namba yako ni ngapi?
683.
Angel.
Ndiyo.
Unajua maana ya jina lako?
Ndiyo.
Ina maana gani?
Malaika.
Ha?
Malaika.
Wewe ni malaika?
Hapana.
Eh?
Ni maana tu ya jina langu.
Ila wewe sio malaika. Eh? Eti
Sio malaika.
wewe sio malaika.
Eh.
Wewe ni nani?
Mpaka mtaka upae ndio umekusanya mbao tu. Ndio malaika mwenyewe, chaka kama pyu umepaa.
Angel unaimba?
Ndiyo.
Usikie kidogo.
Naweza nikaimba nyimbo ya msanii.
Imba.
Mie salama na mzima, sina
Sauti yule twende.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi
Hivi Nandy akikusikia si anakushtaki kabisa.
Mbona tunaimba mkono mfukoni, kuna hela nini humo ndani?
Twende kama Nandy sasa, twende kabisa, twende sasa.
hapana.
Wacha imbe sasa, weka mikono mfukoni, Angel anaweza hapa, ni angel. She's an angel. Let's go. Piga mikono.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima.
Mtima uko.
Unamjua yule?
Mbona umejikunja kwenye mtima Angel?
Mbona mwangalia yule kule?
Mbona ameshika mtima?
Kuna kitu pale macho.
Umenishika kwa mtima, kaangalia kule.
Mtima.
Jamani, jamani. Eh? Angel, we kuimba hujui bwana.
Bea,
Una kingine?
najua. Bea,
Una kingine?
Kudance labda.
Hamna kitu.
kuigiza.
Wewe kabila gani?
Mkinga.
Mkinga.
Ndiyo.
Mna traditional dance ya Kikinga?
Amna, nimekulia Mbeya, so sijakulia.
Chapa hata ya Mbeya, ngoma ya Kimbea ambayo unaweza kaicheza hapa.
Bea,
Vunja hata ngoma fulani ya Mbeya ambayo unaweza kaicheza, ngoma gani?
bahati mbaya kucheza sijui, napenda kuimba
Na
na kuigiza.
Kuigiza. Unaigiza nini?
Kuigiza movie.
Moja. Haya, hebu igiza kama bibi, igiza kama bibi tu.
Kama bibi.
Ndio ushaanza nini?
Bea, kuigiza.
Ushaigiza?
Nilikuwa naenda mazoezini ila sema walikuwa wanatubagua ni.
Kuigiza kama bibi mpaka ndio mazoezini?
Long story short.
No, kwangu mimi.
Angel, asante. Nyingine.
Sawa.
Siku nyingine Angel.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mbeya, mbona unani surprise tena?
Mdogo alafu juu. Miaka 19.
19.
Very young. Okay, she's not young, lakini anaonekana ni mtoto yani bado.
19 for this world. Nope, she's not young.
She's not young lakini anaonekana ni yani bado yuko nyumbani yani.
Yuko nyumbani kama.
Unaelewa? Ila kwa wenzetu 19, unajua mtu ushama kwako kwanza.
19, oh. Umeshaama huko kwako.
Uko kwako.
Watu 16 kwanza ushaanza kuwa na kazi huko, unasoma kunafanya.
I remember mimi when I was 19.
Experience kama zote.
Ndugu yangu, wewe acha tu.
Jambo lote ulifanya.
Hapo unapambana mwenyewe na hali yako.
Ex ushamuita sana mbwa.
Unapambana mwenyewe na hali yako ndugu yangu. Jamaa. Nani yule
Umepoa mboy.
Niko poa,
Umepoa yani. Kula ukaunda fulani watu wa system.
Oh.
niko fresh kabisa.
Mbona system?
Umependeza kaka.
Nashukuru,
Eh?
Sije kama mtu wa
asante.
Una ndevu kwa mbali.
system mzee wangu.
Piga mafuta fulani hivi.
Nashukuru, nashukuru.
Mafuta gani kwenye ndevu umepiga hayo?
Na mpaka tu mafuta ya kawaida yanaitwa Family Care.
Hizo brand, hayo matangazo hayo sasa.
Nimepaka
Hivyo viatu vinaitwaje? Hizo design zinaitwaje?
mavazi niliovaa ni kaunda suti, lakini kiatu sikijui official jina lake, lakini kimtani mtani tunasema nimevaa wancho makumoyo.
Viatu. Wancho Makumoyo.
Ndiyo, ndiyo,
Sio chini moka sini. Mbona kama unanitafuta? Si ndio?
Emmanuel Daudi.
ndiyo.
Mwaijuli.
Naam,
Uko poa?
niko poa kabisa.
Wewe ni MC?
Ndiyo.
MC wa nini?
Mimi nafanya kuhosti shughuli mbalimbali kama mahafali na hosti sherehe mbalimbali kama mahafali, send off, ndoa.
Ongeza sauti. Unamjua?
Ndiyo.
Mimi nani?
MC Ruvanda. Ndiyo.
Kwa hiyo ni MC wa send off, harusi na nini?
Mahafali,
Na mahafali alafu?
lakini pia vitu vingine kama uzinduzi, maonyesho na kadhalika. Ndiyo, ndiyo.
Kuna tofauti gani kati ya kuendesha send off na kuendesha harusi?
Tofauti ya send off na harusi ni kwamba send off ni kumwaga yule binti anayeenda kufunga ndoa, bado hajawa bi harusi. Kwa maana hiyo anakuwa ni bi harusi mtarajiwa, lakini harusi tayari anakuwa amekamilika kuwa kwenye ndoa.
Utafanya nini ikitokea kukumbini Maharusi wamefika ukumbini saa 6 kamili na hiyo sherehe itakiwa ishe saa 6 kamili, utafanyaje?
Kitu cha kwanza nitaangalia matukio ya muhimu. Kama itatokea tumechelewa kuanza, tazingatia vile vitu vya msingi ndo nitaviweka kwenye ratiba, ambavyo havina msingi nitaviondoa.
Kama chakula, vitu vyenye msingi.
Hapana,
Maakuli, sauce.
sio chakula peke yake vitu vyenye msingi. Kuna baadhi ya matukio mengine muhimu yanayokuwepo zaidi ya chakula. Ndio.
Unahisi kama wageni waalikwa ukiwaambia kwamba kuna matukio muhimu zaidi ya chakula watakubaliana na wewe?
Ndiyo, kutokana pia lakini na uelewa wa mtu, kwa sababu unaweza kusema kuna kitu muhimu hiki na hiki, lakini mtu akatafsiri umuhimu kutokana pia na mtazamo wake, lakini kuna yale ambayo kiujumla tu lazima utayazingatia. Ndiyo.
Wewe mara ya mwisho kuishi na watu wengi ilikuwa ni lini na ilikuwa ni idadi ya watu wangapi?
Mara ya mwisho kuishi na kundi la watu wengi kwa pamoja ilikuwa nikiwa ni kidato cha sita. Tulikuwa tunaishi hosteli. Kwa sasa hivi makundi mengi ninayofungamana nayo labda kanisani, ambapo kwa mara ya mwisho ilikuwa ni Jumapili iliyopita nilikuwa ibadani.
Hapana, au hauishi nao au mnakutana tu au mnaishi pamoja?
Hapana, hapana. Ndio kuwa naishi nao ilikuwa ni kidato cha sita.
Kitu gani kinakukera sana mnapokuwa wengi?
Kitu kinachonikera sana tukiwa watu wengi ni zile tabia binafsi ya mtu mmoja ambayo inaharibu kundi la watu wengi. Kwa mfano, mwanafunzi mwenzetu ana uwezo wa kwenda kuiba kitu sehemu, badala ya kusema John ameiba, wakasema wanafunzi wa kidato cha sita ni waizi. Kwa ile tabia ya mtu mmoja binafsi inachafua kundi lote la watu.
Kwa watu ambao wana tabia za hovyo, wewe wanakukata, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kama ipi?
Kama uwizi, uhuni.
Uhuni, uhuni mpana.
Huu ni mada kubwa mboi, uhuni.
Uhuni kubwa hiyo.
Kuvuta shisha, uhuni.
Uhuni naongelea wale wenye matumizi ya vilevi, madawa ya kulevya, lakini pia wale ambao
Madawa ya kulevya, kama madawa ya kulevya, bangi, pombe.
ndio matumizi ya sigara, pombe
Wewe hivyo hutumii?
situmii kabisa.
Utumii kabisa.
Au ulikuwa unatumia umeacha?
Sijawahi kabisa.
Haujawahi?
Ndio.
Okay.
Mwanangu mimi naona umekaa kisystem sana mwanangu. Sijui kama mchongo mwanangu.
Ah.
Sikiza, mimi nataka kupiga swali moja wewe. Kwa sababu umekaa sana kisystem.
Ndio.
Kwa hii system yetu ya Tanzania, kutoka elimu ya shule ya msingi mpaka unafika unamaliza chuo, una miaka kama mingapi hivi?
Ndio.
Tumia kama miaka ukifuata ni achana hujatafuta credit na nini umenyooka mpaka unamaliza chuo. Amna miaka mingapi
Miaka ya mtu atakayekuwa anasoma ama miaka unayoitumia kwenye elimu
kutumia kwenye elimu?
Kwenye elimu.
ni miaka takribani 17, 18.
Kwa vigezo vipi?
Twende taratibu, miaka 18, si ndio?
Ndio.
Ya kutumia kwenye elimu. Twende chapu chapu. Tunaanzia mingapi?
7 shule ya msingi, 4 sekondari inakuwa 11, 2 kidato cha 5 na 6 inakuwa 13.
Chuo?
Alafu chuo itategemea sasa, kuna wanaoenda miaka 5 ambapo pale inakuwa 18
Kozi gani miaka 5?
kama roho kwa baadhi ya vyuo mpaka ukamalize ile.
Law chuo gani ya miaka 5 mboy? Law chuo gani? Kinachotoa miaka 5.
Sina uhakika sana kuspecify ni chuo gani, lakini ukihesabu mpaka ile School of Law unaweza ukafikisha 4 nadhani.
Miaka 5.
Ukija ujumlisha na ile 13 inakuwa 17. Ndio.
Kwa mtu akianza tu hivi kuongea anaanza la kwanza.
Naam.
Mtu akianza tu kaibuka, anajua kutembea, anajua kuongea, anaanza darasa la kwanza.
La kwanza.
Hapana. Anaanza akiwa na umri wa miaka 5 mpaka 7.
Darasa la kwanza.
Ndio.
Hamna darasa la awali hapo.
Awali hapo haipo.
Itategemea na uelewa. Kwa mfano kama mimi binafsi sikusoma darasa la awali, nilianza darasa la kwanza nikiwa najua kusoma na kuandika.
Hip hop.
Wewe usiniambie.
Kweli.
Hip hop.
Ulikuwa unafundishwa na nani?
Nilifundishwa na kaka zangu na mama zangu wadogo niliokuwa naishi nao.
Umesha darasa ngapi?
Mimi nimeishia kidato cha 6.
Darasa 6.
Ndio.
Jamani, mimi hapana. Si nyinyi.
Mimi naomba niulize la swali la mwisho. Tembo anabeba mimba miezi mingapi?
Naam.
Tembo anabeba mimba kwa muda wa miezi mingapi?
Tembo kwa kweli sifahamu.
Basi ilikuwa la kukubeba hiyo.
Kwa kubeba jepesi kabisa hiyo.
Asante.
Asante.
Next time.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.